Baba Levo aibua tena majibizano katika mtandao wa kijamii baada ya kuja na top 10 yake ya wasanii wake bora. Sasa kuna namna fulani hivi kuna wasanii wamedoubt na top 10 yake Baba Levo, na kuna wengine mashabiki wamedoubt kwa nini Alikiba amemweka nafasi hii hapa ambayo amemweka Baba Levo. Sasa Baba Levo kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kushare na kuandika top 10 ya wasanii ambao yeye anawasikiliza ama yeye kwa upande wake ndo wasanii bora. Akaanza na namba 1 Diamond Platnumz, namba 2 akamweka Rayvanny, namba 3 akamweka Mbosso Khan, alafu namba 4 akamweka Harmonize, namba 5 Marioo, alafu namba 6 Zuchu, namba 7 Jux, namba 8 Nandy, alafu namba 9 Alikiba. Sasa watu hapa akawa wamedoubt sana, kwa nini Alikiba akae namba 9, yani akae wa kwanza kutoka mwisho. Alafu namba 10 akamalizana na Jay Melody. Alafu akaja kwenye caption akaandika kwamba top 10 ya mzee 7, sitaki makelele, ukibisha njoo na fakti. Sasa miongoni mwa mtu ambaye alikuja kucomment alikuwa ni G Nako Jiwarawara, akamwambia kwamba kwa hiyo unikubali mwamba we. Kuna namna fulani hivi Jiwarawara akaona da jamaa mbona kama kanitupa yani kwenye top 10 mimi sipo kabisa, yani kuna namna fulani hivi da hajamfanyia fair Baba Levo. Akaja pale Ricardo Momo akacomment akasema kwamba umejamba kisha umewafunika wenzako na blanketi. Sasa kila mmoja akawa amekuja kwa the way ambavyo yeye anafikiria na ameikosoa the way ambavyo kwa namna ambayo yeye anaona hii top 10 ya Baba Levo haiko sawa. Kwa nini huyu akae hapa, alafu kwa nini huyu atoke pale, na kwa nini huyu akae wa mwisho kivipi? Kila mmoja akaja na top 10 yake kwa the way ambavyo yeye anasikiliza ngoma za wasanii tofauti tofauti na kwa jinsi ambavyo yeye anaona mziki wa kila msanii uko vipi. Kila mmoja akawa ameweka top 10 yake pale. Sasa na wewe una uhuru wa kudrop top 10 yako hapo chini kwa the way ambavyo unasikiliza mziki. Sasa hiyo ndio top 10 ya Baba Levo. Namba 1 Diamond kivyovyote. Ukimwambia Baba Levo kivyovyote apange top 10, basi namba 1 hata nani afanye nini, namba 1 atakaa tu kuwa Diamond. Nimeshangaa kumweka Zuchu nafasi hii hapa ambayo amemweka. Nimeshangaa sana kwa Baba Levo kumweka Zuchu nafasi ya 6. Sijajua kwa namna fulani labda Zuchu anastahili kukaa nafasi hiyo, sijajua. Una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.